Meli mwanangu, nakupenda sana.
Be baba. Hata mimi nakupenda pia baba.
Wewe ndo mtoto wa pekee na uko peke yako, sawa?
Mm.
Na ndio maana najitahidi sana tukupe haki zako zote za msingi kama mtoto, sawa?
Mm.
Na unanifurahisha kwa tabia, kila kitu, uko vizuri, ulingani na mtoto yote wa mtaani. Sawa.
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa nataka hapa tunapomsubiri mamako, nilikuwa nataka nikupe taarifa moja, sawa?
Mm.
Napenda uende shule.
Shule.
Ndio.
Ah, nimefurahi kwa kweli.
Unapenda kusoma kweli?
Napenda sana baba. Kweli?
Haya, sasa naomba uchague kati ya Mbeya au Iringa.
Ah, mimi naenda Mbeya.
Unajua nataka kwenda Mbeya kwa sababu Mbeya kuna shangazi yako.
Sasa mama.
Nimezunguka shambani kokote nilikuwa nawatafuta. Nijua ushatangulia nyumbani.
Tumekaa hapa tuna discuss, niko nampa ile taarifa njema tuliyomwandalia ya kwenda shule.
Wow.
Amefurahi huyo. Mwambie mamako kati ya Iringa na Mbeya unataka kwenda wapi?
Mimi naenda Mbeya mama.
Anataka kwenda Mbeya kwa sababu yuko shangazi yake.
Ah.
Anataka
Sasa mwanangu ukazane, ukasome.
Yaani kwa hilo mama, yaani nyinyi mimi nawaambia tu ondoeni wasiwasi. Yaani mimi nitajitahidi, yaani ile nitapambana kaza msuli. Ah.
Ili utoboe.
Natoboa, yaani hapa yaani natoboa.
basi mwanangu, sawa. Je, hii kwa sitaki sana tupite huku.
Sawa.
Turudi. Wewe twende bwana.
Bye.
Tangulia.
Mwatoto,
Abe yangu.
mimi nina maongezi wewe na mwanao Kanyumbu. Naomba umwite mtoto wako.
Sawa. Kayumbu. Kayumbu. Njoo. Sikize babako.
Kwa hiyo unatusimamia tu kama mlingoti hivi, ndo adabu yako ilivyofundishwa hivi. Mtoto wako kwa sasa inaonyesha wazi ameshakuwa, nikimaanisha kwamba huyu mtoto wako sasa hivi anafanya utundu na mtoto wa Ari, wanashirikiana kimahusiano, na hiyo yote ni kwa sababu ya wewe mama.
Mimi tena?
Ndio mtoto wako unapenda kumweka kumlea hapa,
Mwanangu, hii tabia umeanza lini? Eh? Mwanangu wewe.
alafu sasa anapoongea mtu utafikiri kuna kitu anakielewa kinamwingia kichwani mwake, lakini kumbe ni kopo tupu limekaa. Wewe
Na kama tabia hiyo unayo acha kuanzia sasa hivi. Sitaki kuisikia hiyo tabia. Umeona sasa mimi nasababisha mimi na babako tunagombana eh? Acha hiyo tabia. Sijui umenielewa? Muone kwanza.
Dada, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Za nyumbani.
Nyumbani salama, sijui huko.
Salama, wazima wote.
Sisi wazima, kwema.
Nashukuru kwanza kukuona. Nani nilikumisi.
Kweli. Hata mimi pia hapo nilipanga siku mbili tatu hizi nije nikutembelee.
Karibu.
Asante dada. Haya, kwema lakini.
Uko nyumbani sio kwema.
Sio kwema tena.
Ndio.
Kwa nini dada?
Yaani shemeji yako kacharuka balaa. Yaani kuna mambo yanaendelea hapa mtaani, kuna fununu ambayo yani inaendelea kwamba Yumba anatembea na mtoto wa Ali, yani ana mahusiano naye.
Sasa dada, kwani hapo kuna tatizo?
He? Hivyo huoni tatizo?
Mimi sioni tatizo sababu yule ni mtoto wa kiume.
Mdogo wangu. Yule bado mdogo sana.
Hajafikia umri wa kumiliki mwanamke, utasemaje kwamba hamna tatizo?
Dada kama bado mdogo, anawezaje kufuata wanawake? Huyu ameshakuwa.
Yule jukumu la kuishi na mwanamke bado. Wewe angalia kwanza mdogo wangu, maisha yenyewe tunaishi pale nyumbani. Eh? Tumlishe yeye, tumlishe mke wake kweli kwa maisha gani tuliokuwa nayo? Yaani mimi hapa nimevurugwa mdogo wangu, hata sielewi.
Lakini dada, sasa Shemu anasemaje?
Tena shemeji yako ndo kavurugwa kacharuka hatari, hata sielewi kwanza. Mwenyewe nimevurugwa hapa, hata sielewi.
Haya dada, lakini wewe ni mama, inabidi umkanye mwanao.
Ah, bana mimi nimevurugwa atakavyokuwa hivyo hivyo. Haya bwana mdogo wangu.
Haya, mimi naenda kuchota maji hapo.
Haya.
Mama Meli,
Baba Meli.
leo nimekuja na habari njema ya kuhusu mtoto wetu Meli. Lile swala tulikuwa tukimpambania Meli la kwenda shule, naona sasa limetimia. Kwa hiyo Meli anahitajika kwenda chuo muda wote na saa yoyote. Sasa nilipopata taarifa hiyo nikaona inabidi na wewe mwenzangu nikushirikishe ili kwa ajili ya kumwandaa mtoto akae sawa, ili aende akafanye masomo yake, baadaye aje tusaidie. Naona itakuwa ni nzuri zaidi. Sasa sijui wewe hapo unasemaje kwa swala hilo?
Nashukuru kwa taarifa njema ambayo umeniletea, lakini pana tatizo.
Kuna tatizo? Tatizo gani?
Baba Meli, usiwe kama wanaume wengine ambao wakipewa taarifa wanakuwa na jazba. Hebu tulia nikwambie.
Hebu niambie.
Meli ni mjamzito.
Meli mjamzito? We mama Meli.
Meli mwanangu,
Bema.
siku hizi sikuelewielewi mwanangu, naona una mabadiliko fulani. Yaani unalalalala tu, hamna kazi unayofanya. Shida ni nini mwanangu? Hebu niambie tatizo ni nini?
Mami, sina shida.
Huna shida?
Ndio.
Hebu niambie mwanangu. Mimi ni mama yako. Nisimulie, una tatizo gani? Kazi zote saizi nafanya mimi, na kupikia na kuamsha tu. Meli njoo kula, Meli njoo fanya hivi. Mimi hizo kazi atanisaidia nani? Anisaidie babako?
Hapana.
Shida ni nini? Mara kula huli vizuri. Tatizo ni nini? Hebu niambie.
Mami, ningeona shida nikishakwambia toka muda, ila sasa sina shida yoyote, niko sawa tu.
Wewe mimi najua lazima kutakuwa na tatizo. Kwa sababu saa hizi mabadiliko yako ninayoyaona ni tofauti. Mtu wa kawaida huwezi ukawa hivyo. We unalala tu. Hata mimi katika makuzi yangu nilikuwa na mabadiliko kama yako. Mama yangu pale aliponiuliza nilikuwa namwambia ukweli. Wewe naomba usinifiche. Sasa mimi naomba tufanye kitu kimoja. Nenda bafuni, nenda kapime.
Sasa mama, hichi kipimo cha nini?
Nenda nakuja kukuelekeza huko bafuni.